Mtazamaji, Rais William Ruto amesema ukosefu wa ajira ambao wa ajira nchini unazidi kuongezeka kila kuchao na huenda ukawa chanzo cha vijana kujitosa kwenye dawa za kulevya.
Naam, rais akizuru kaunti za Meru na Kiambu amesema kwamba serikali ina mpango wa kubuni ajira za kutosha kupitia mpango wa nyumba na vituo vya kidijitali vitakavyowekwa kwenye wodi zote nchini.
Tuko na vijana milioni 5 Kenya hawana kazi, wanaongezeka kutoka shuleni, kutoka college, kutoka university kila mwaka, vijana 800,000 wanaongezeka kila mwaka. Na tusipopanga mambo ya hawa vijana, hawa vijana watapotea. Ni kweli ama si kweli? Wale vijana wanahangaishwa na pombe, wale vijana wanahangaishwa na uhalifu, wale vijana wanahangaishwa na madawa, ni vijana wa taifa letu la Kenya. Na ndio tumesema kama serikali lazima tuwe na mpango maalum. We must have a deliberate, intentional, practical plan on how to create opportunities for the young people of our country.
The promise I want to make and the commitment with the farmers that are seated here is that we are guided by your motto and your spirit of increasing productivity in your aspects of whatever we do in our farming.
Huyu rais wetu hataki pahali iko vita, anataka pahali watu wanaungana kufanya maendeleo. Ndio wiki iliyopita rais alinituma hapa kwa mambo ya kahawa, nikakaa hapa siku 5. Leo rais amefika mwenyewe kwa sababu mko na amani.